Halo, halo. Halo, halo. Halo, halo. Tufanye hivi, nifanyie hivi, nifanyie hivi, nione tuta mtunda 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 hapo mbele mbele mbele, mbwekse mbwekse mbwekse. Sasa leo sio siku yetu, na leo si siku yetu ya kuomba kura, si ni kweli? Sisi si tunajua ground, si tutakuja siku yetu, hatutanyonyelea mkutano ya Kamau kuja kuomba kura, si ni ukweli? Lakini mniruhusu niseme jambo moja ama ngapi? Nyinyi mnajua safari hii mahali tumetoana na nyinyi kutoka siku ya mheshimiwa marehemu nani Mash, tumekuwa pamoja, tumeenda hii safari pamoja, na hakuna siku Nyamaroto imewahi tuangusha. Hakuna siku mumewahi danganya mutu cha ukweli, si ni ukweli? Sasa mnataka kuniambia raundi hii ndio mtatudanganya? Saa hii mtaniambia tu Michael amezunguka huko akaona watu kama saba wanasimama, akaona awaletee mtu mmoja, mkaona kama anaweza wakongesha ukuta, anaweza warusha chini ya rori, anaweza kubali muhangaike. Sasa mi nataka kuambia kuna watu walianza siasa mapema, wakaanza siasa wakakuja, kazi yao ni matusi. Kuna mtu amewasaidia kuliko venye TM anasaidiaga. Kuna mtu amewahi shikilia watu kuliko TM. Mtu mwenye anatukana TM, si ni sisi anatukana? Mtu anasema TM anatuletea project, si ni sisi anabeba ujinga? Sasa sisi tumeamua hivi huko pande ya Kiratina Teachers, tunaelewana? Sisi tumeamua vile mzae atasema ndiyo sisi tutafanya nini? Kwani nyinyi mmechagua TM mara tatu mkiwa wajinga? Nyinyi mmechagua TM mara tatu kama hamjielewi? Mtu akuje kutuambia ati huyo mtu ameshindwa na kazi ndio maana anatafuta Senate. Nyinyi mmechagua TM mara tatu. Inaweza kuwa mlimchagua ya kwanza bahati mbaya, ya pili mnaweza kosea na mkosea ya tatu, ni kusema TM ako na kichwa. Na kwa hivyo akituambia kitu yeye ni mzae, tunafanya nini? Sasa sisi mzae ametuambia barabara ya kwenda mbinguni ndiyo hii na ya kwenda kuzimu ndiyo hiyo. Wewe kama unataka kwenda Kerema na unajua Kerema geke ni kereke. Ba, sasa kama wewe unataka kwenda Kerema, enda peke yako. Sisi tumeona nini? Mteremuko. Na tunasemaga hapana pembeleza nini? Sasa tunaambia huyo jamaa hivi, kama anajiona ako na kifua kuliko sisi, atokee saa hizi, si ndio? Alikuwa kwa uwanja stadi anakimbia peke yake, anapiga kelele akisema oh, sijui nitafanya. Alikuja hapa akawapea story. Leo mnaona kama Mau amewaletea story. Mimi nawauliza aje, hii hall mumeona mawe ya kujenga hii hall? Mumeona simiti za kujenga hii hall? Mchanga mumeiona? Ni story ama si story? Ni story ama si story? Kwa hivyo mumeona kazi inataka kuanza. Amechaguliwa na mtu, na sisi tunauza kitu moja. Tunauza chama cha UDA, tunauza rais wetu William Ruto, tunauza gavana wetu Susan Kihika, tunauza mzae seneta wetu wa Nakuru County. Na sasa tumeongeza breed ingine mpya inaitwa nani? Mau. Na sisi tukikuja hatutukani watu, hatuongei siasa ya matusi, hatuongei siasa ya vita, kwa sababu watu wengi hawajui mahali hii Geshagi ilitoka. Kwa hivyo wewe wakati unaleta kuongea mambo ya kutawanyisha watu na vita, ni kuchokora, unachokora Geshagi gani? Na hiyo mtakubali? Mtakubali kutenganishwa? Mimi najua hapa tuko na kabila zote. Na ile miaka yote nimefanya kazi, sijaisikia hapa ati kuna kesi, ati watu wanafurugana, watu wanaleteana shida. Mumeishi kwa amani. Sasa mimi nataka kuwaambia hivi. Ile kikapu inabebaga amani ndio hii imeingia Nyamaroto. Sasa ni nyinyi mtaamua kama mtaishikilia ama mtatingiza amani imwagike. Mtafanya aje? Mtaishikilia vizuri? Mtashikilia Kamau vizuri? Mtamshikilia vizuri? Wacha nione tano fresh, tano fresh ya Mau, tano fresh. Wacheni niwaambie kitu ya mwisho. Ile shida kubwa yenye iko Nyamaroto ni mambo ya title. Ni kweli ama si kweli? Kamau tumekuwa naye hapo kwa mkutano, ameongea na chairman na ameahidi hii sio siasa, hatafanya siasa na title za Nyamaroto. Tumeelewana? Lakini amesema Kabla ya siku ya uchaguzi hata nomination kufika, watu wa Nyamaroto kila mtu atakuwa na title yake. Na ameambia Michael achague mtu mmoja apatie yeye, waanze safari ya kwenda Nairobi kufuata nini? Title zenyu. Na yeye amesema hapa chini kuna jamaa mwingine mlichaguaga hapa chini. Hapo kwetu ameibia watu pesa, amechukulia pesa. Huyo mnaita ati umesema anaitwa nani?
Mzee Kipara.
Sio mimi nimesema, ni nyinyi. Amechukua pesa ya watu, anawadanganya, anawasaidia mambo ya title, amekula pesa ya watu. Sasa Mau amesema yeye hataitisha mtu wa Nyamaroto hata shilingi ngapi? Atagharamikia kila kitu mpaka mpate nini? Title. Tumesema hivi. Hii kazi inakuja kufanywa hapa, inafanywa na vijana wa wapi? Ni kweli? Nyamaroto si kuna mafundi? Si kuna watu wa mkono? Si kuna wamama wa kuuza maji? Si mtauzia maji hapa? Sisi tumeelewana na Michael, na mimi nawauliza. Watu wanaleta siasa kwa hii hall. Hii hall kama huwa akijenga, atarudi akuje abebe apeleke kwake. Inajengwa isaidie kina nani? Na mtu analeta siasa na hajengi, inamsaidia nini? Nani alianzisha hii mjengo? Nani alianzisha hii mjengo? Ni TM, na amempatia ruhusa aendelee na hii mjengo. Sisi ile kitu boss, ile bosi kile tutaomba. Nakuru, wewe ulikuwa kwa hiyo mpango ya kufanya Nakuru City kuwa nini? City status. So sasa bosi, ukiletea ukabiri jioni, usiulize kwa nini fundi analipo hivi. Ujue hapa ni tao. Si unaona lami tu iko hapa kwa barabara. Na sisi tunalipa 30 bob kwenda tao. Alafu tutalipwa aje pesa kidogo? Na sisi tunakulaga yenye imepatika. Na sisi hatunaga mashamba. Hatukuachio mashamba. Sisi tunakulaga yenye imepatika. Kwa hivyo hii yenye imepatikana ya kukula wiki moja mbili ama mwezi, tunashukuru Mungu. Hatutaki kupitisha hapo. Muko tayari tuwaitie kiongozi? Muko tayari?